Msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, anaongea na wewe ni Prophet Thadeo hapa. Ninamshukuru sana Baba wa mbinguni ambaye ametupa tena neema usiku huu, na Baba ametupa tena ukuu wake na tumeona fadhili zake za ajabu sana. Nichukue nafasi, ungana pamoja na mimi popote pale ulipo tuweze kumshukuru Mungu sana kwa namna ya kipekee. Baba, ninakutukuza, asante kwa uaminifu wako. Umekuwa Mungu mwema kwetu na tumeona baraka zako za ajabu sana. Tumeona fadhili zako, tumeona nguvu zako, tumeona ukijitwalia utukufu, tumeona wingi wako, tumeona rehema zako, tumeona mkono wako. Wewe Yesu umetenda kwa namna ya ajabu. Sifa na utukufu Baba tunazirudisha kwenye kiti chako cha enzi katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana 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 popote pale unaponisikiliza, na ninamtukuza sana Roho Mtakatifu ambaye amekuwa mwema kwetu kabisa. Tunapotamani kuomba maombi haya ya usiku, nichukue nafasi kukuomba sasa, hebu share linki, copy link hii, lakini pia ishare, ipeleke kwa watu wengi zaidi usiku huu, na yote yule anayesikiliza habari hizi nzuri sana za ufalme wa Mungu, na atakushukuru kwamba anashukuru kwa maombi yale. Kwa kweli Yesu amenisaidia na nimekuwa na usiku mzuri. Nilikuwa napitia changamoto fulani, nilikuwa napitia hiki na hiki, na utashangaa sasa itakuwa ni baraka nyingi. Kwa hiyo nichukue nafasi kabisa, nikuombe, copy link, share, peleka kwa rafiki, jamaa na ndugu. Itakuwa ni baraka sana. Usiku huu ninatamani tusome Zaburi hii kabla ya kulala. Na hapa ni Zaburi ambayo imebeba vitu vikubwa sana. Zaburi ambayo imebeba vitu vikubwa sana. Hii Zaburi ya 91 ina mambo makubwa sana. Zaburi ya 91 yani ina mambo makubwa sana, ina mambo makubwa sana. Na nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Imebeba vitu vizito na tamani tuisome pamoja. Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Imebeba vitu vizito sana, vitu vizito sana. Isome hii kabla ya kulala, irudie, irudie, isome, irudie, isome, irudie, isome, irudie. Utaona vile ambavyo Mungu anafanya kazi. Utakuwa na usiku mzuri, usiku wenye baraka, usiku usiokuwa na mashambulizi. Ni isome Zaburi hii kabla ya kulala. Zaburi ya 91 na kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, aketie mahali pasiri peke, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Anasema mstari wa pili anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Mstari wa tatu anasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Mstari wa nne anasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Mstari wa tano, utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Mstari wa 8, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Mstari wa 9, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mstari wa 10 anasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Na mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa 12, nimeongeza pale kidogo. Kwa nini Daudi anaandika na anaomba maombi makubwa ya namna hii? Maombi haya makubwa ya Daudi yalikuwa yana maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu alijua kuna kitu kinaitwa hofu ya usiku ambacho umekisikia pale, na mashambulizi nyakati za usiku. Na natamani nizungumze kidogo. Adui afanyi kazi wakati wowote zaidi ya wakati mkubwa sana anafanya kazi wakati wa usiku. Na watu wengi hawajui hii siri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo kwamba walipolala akaja akapanda magugu. Kwa hiyo mashambulizi yote unayoyajua dunia hii, mashambulizi yote unayojua dunia hii yalipandwa wakati wa usiku. Mashambulizi yote unayoyajua yalipandwa wakati wa usiku. Na hapo ndipo watu wengi hawajui. Kwa sababu kumbuka, haya mashambulizi mengi ndio yanayoshambulia hatima za watu. Kwa hiyo kama ujui na kama uelewi, ni muhimu sana ukaingia kwenye maombi haya mazito makubwa ambayo naamini maombi haya na wewe yatakusaidia na kukubeba na kufanya kazi kubwa sana. Sasa natamani pia tuingie kwenye haya maombi, lakini pia natamani tupitie kwenye hii maelekezo ambayo tunayasoma hapa, na utaona kila ambacho Mungu anaenda kukiachilia, na mkono wa Mungu utauona sasa ukiachiliwa kwa namna ya ajabu. Glory to Jesus. Nichukue nafasi hii sasa uone hiki kitu ambacho kimeandikwa hapa, na ukishakiona hiki kitu na utathibitisha ule mkono wa Mungu kwa namna ya ajabu ambayo hujawahi kuiona. Hujawahi kuiona. Hujawahi kuiona. Na hapa sasa, na hapa sasa, na hapa sasa, neno hili kama unavyoliona, anasema hofu ya usiku. Hofu ya usiku. Hofu ya usiku. Ndio maana anakwambia kwamba hapa hamna namna, lazima tupambane na nini? Na hofu ya nini? Ya usiku. Yaani lazima tupambane na hofu ya usiku. Hiyo ni hofu ya usiku, ni hatari sana. Anasema maana yeye atatuokoa na, kwa maana yake kuna mitego ya waindaji, mstari wa 3, na tauni iharibuyo, na wanao leta huu mtego na tauni iharibio. Unaona, tauni iharibio na huo mtego yote imetegwaga usiku. Unaona? Anasema kwa manyoya yake atatufunika chini ya mbawa zake, tutapata kimbilio. Kwa hiyo maana yake tunahitaji kufunikwa chini ya mbawa zake, chini ya mbawa, chini ya mbawa, chini ya mbawa zake. Umeona? Chini ya nini? Ya mbawa zake. Umeona? Kwa hiyo usipokaa chini ya ile mbawa, maana yake utashangaa ile mashambulizi yatakupiga. Waweke watoto wako chini ya zile mbawa. Unaona? Unaona? Lakini kuna mstari wa 6 anasema wala tauni ipitayo gizani, wala uwele. Unaona, kwa uharibifu. Unaona? Kwa hiyo kumbe kuna tauni inayopita wapi? Inayopita gizani. Unaona kitu ya namna hiyo. Hivi vitu vyote vinafanyika wakati wa usiku. Na anasema ijapokuwa watu 1000 wataanguka, maana yake usiku ndio watu wanaanguka. Mstari wa 10 mzuri sana, anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Na mimi nakutamkia mabaya yasikupate wewe, wala yasikaribie hema yako katika jina la Yesu. Usiku huu mabaya yasikupate wewe. Mabaya yasikupate wewe, Mabaya asikupate wewe katika jina la Yesu, wala asipate watoto wako, asipate nyumba yako. Anasema wala tauni maana wala haitakaribia hema yako, na isikaribie hema yako kabisa katika jina la Yesu. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Malaika wakulinde usiku, malaika wakulinde, malaika wakulinde. Ninatamani urudie hii Zaburi, isome tena hata mara 10. Rudia, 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 unasoma, rudia, rudia, unasoma. Utaona utakuwa na usiku mzuri sana, usiku wa baraka, usiku mzuri, usiku wa neema. Hautaota mandoto mabaya, hautakutana na falme zinazofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Maana yake utaenda kwenda kwenye utukufu mkubwa sana, utapata usingizi mzuri. Natamani popote ulipo, inua mikono yako, nataka tuombe. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako usiku huu, nimesikia neno lako sawa sawa na Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Baba, asante kwa sababu ninajua kuna hofu ya usiku, mashambulizi ni mengi, adui wanapigana na mimi usiku na mchana, wanapigana na familia yangu, wanapigana na watoto wangu, wanapigana na nyumba yangu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninawaleta familia yangu mikononi mwako. Ninaleta watoto wangu, naleta mume wangu, naleta mke wangu, naleta mama yangu, naleta baba yangu, naleta familia yangu yote katika jina la Yesu Kristo. Wa uzao wa tumbo langu wote nawaleta mikononi mwako Bwana. Na asante Bwana Yesu kwa sababu hawa ndugu wote nawaleta usiku huu mikononi mwako Yesu. Wanapolala ninaomba neema. Yesu Kristo umesema utaagiza malaika na malaika watawafunika. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo. E Mungu usiyenyamaza, Mungu usiyeshindwa, ninatamka kwa nguvu zako na utukufu wako, maana umesema utatuatamia kwa mbawa zako. Roho Mtakatifu, tuatamie, tuatamie wakati maadui wanatushambulia, tuatamie wakati maadui wanapigana na sisi, tuatamie wakati wanashambulia hatima zetu, tuatamie wakati wanashambulia maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba e Bwana utufunike kwa mbawa zako, tukawe mbawani mwako e Bwana, katika jina la Yesu. E Bwana, nifunike mbawani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Rika manda raba shokorobosi rika rinda rika sika roko shika yanda manda rika robo shinda rika baba sika ro rata rika manta roko shika baba. Anza kunena kwa lugha, tamka, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifunike kwa mbawa zako, nifunike kwa mbawa zako Bwana, nifunike kwa mbawa zako Jehova. Rika baba sitororika yanta mashika yante riko rika teri kosikaya raba bayende rika toroko shinda ratata sitoroko rika yanta amakashika baba roko ya rantata sitiriko roti reteterikanteririsi rotatarasi katorotoroti ratatarikatariko shindara ranarikanoroko ribashi amayakona ribasita ratatasikayantoro rantarika rokoshi riababasintara ratatasikaroshi rianda sikarababose roshi kababasintara rianda rinda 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 rebekeriko sika yamashika bubu shika bababa rita rando shika roho shika ya paparamanda ruko terere riasi kababa baba. Roho Mtakatifu, tufunike kwa mbawa zako kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tufunike kwa mbawa zako kwa damu ya mwana kondoo. Reririsikiti ritatasitaru roro siteriri rindiri bobobonde roko sikarababa ritatasintaroshinda ratata roti roko ribataroti aikayanda rinda roshi karabobo kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, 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 naitia damu ya Yesu Kristo ifunike mji huu kwa damu ya mwana kondoo. Manda rokorika ikabababa ashika manda ro rianda siti ashika baba Aishikan, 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 Aishikan.